Nombo ni Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Nimetembelea mabanda mengi sana leo kuona namna ambavyo taasisi mbalimbali za serikali na ambazo sio za serikali zinajihusisha na masuala ya kilimo. Lakini kwa bahati nzuri nimetembelea banda hili ambalo taasisi nyingi za elimu zipo na tumeona namna gani shughuli zao zinahusiana na masuala ya kilimo, lakini ambavyo wanajihusisha na masuala ya utafiti na mafunzo mbalimbali kwa wakulima au hata wajasiriamali. Na kwa bahati nzuri hapa niliposimama, nimesimama katika banda la VETA. VETA ni maarufu sana sasa hivi, wote nafikiri mmeisikia. VETA ni taasisi ambayo inatoa ufundi stadi. Na mnajua katika slogan tunayoitumia katika Wizara ya Elimu sasa hivi kwamba elimu na ujuzi ndiyo mpango mzima. Sasa elimu hiyo na ujuzi unaipata wapi? Unaipata katika taasisi mbalimbali za elimu, lakini VETA kwa hakika jinsi ambavyo tumeitengeneza ndio sasa hivi ni taasisi mahususi sana ya kuweza kutoa ujuzi mbalimbali ambao mara moja tu baada ya mtu kuhitimu katika mafunzo hayo anakwenda anaingia kazini, anajiajiri au hata anaanzisha kampuni ambayo inawaajiri watu wengine. Nimegundua pia pale nimetembea kwenye banda hili la VETA wana programu mahususi ya kujengea uwezo wale makundi ya wakina mama ambao kwa kweli walikuwa hawana shughuli za kufanya, ila kupitia programu hii ambayo VETA wameiandaa mahususi kwa ajili ya wanawake, na grupu moja ambalo wameanza nalo ni ile grupu la wanawake na Samia. Tayari VETA wameshawafundisha wamama wengi katika shughuli mbalimbali. Nimeona shughuli zao za ushonaji, za designing, upishi, utengenezaji wa mapambo, mafunzo kwa wahudumu wa ndani. Kwa hiyo wale wakina mama sasa hivi wamenithibitishia kwamba wamekuwa na kina mama wa maana katika jamii ambazo wanazoishi na wameongeza kipato chao na sasa wanathaminika wakiwa na mchango mkubwa katika jamii yao. Lakini sio hiyo tu, VETA wanatoa pia mafunzo kwa vijana mbalimbali katika fani zile ambazo niliziongelea: ujuzi, ujenzi wa nyumba, ufundi mabomba, ufundi umeme, fundi simu, wasichana wa hudumu wa ndani. Kozi hizo ndio zile kozi ambazo zinatakiwa na soko la ajira sasa hivi. Hatukatai, kuna wale wengine wataingia katika maofisi kufanya kazi za kiofisi, lakini ukweli katika nchi yetu tunahitaji kuongeza vijana ambao wana ujuzi wa kwenda kufanya kazi moja kwa moja, na ujuzi huo hautapata sehemu nyingine isipokuwa VETA na taasisi zingine za elimu ya ufundi na ufundi stadi, VETA ikiwa ni mojawapo. Sasa namna gani VETA inajihusisha na masuala ya kilimo? Kuna kozi mahususi zinazohusiana na masuala ya kilimo, masuala ya ufugaji nyuki, masuala ya ufugaji kuku. Kwa hiyo tumeweza kuona hata katika banda hili wameweza kufanya maonesho ya vifaa mbalimbali ya ukulima, mfano wa mjini. Nimeona pale wameonyesha namna gani ukulima wa mjini au katika maeneo ambapo ardhi ni finyu, basi Mtanzania yeyote anaweza akatumia ardhi hiyo ndogo na akapata mavuno makubwa sana. Lakini pia wana kozi ya food processing. Tumeona vijana wanapewa ujuzi wa food processing. Katika nchi yetu tunatambua kuna post harvest losses. Mazao yanapovunwa mengi hayaishi kwa muda mrefu, yanaharibika. Lakini utapataje ujuzi sasa wa uhifadhi wa hayo mazao? VETA wanatoa kozi hiyo. Kwa hiyo kwa kweli unaweza kuona namna gani VETA wamejiingiza moja kwa moja katika sekta za kiuchumi, katika sekta za kiuzalishaji kama kilimo, yaani katika sekta pia za kibiashara. Tumeona wajasiriamali, sekta za kihuduma pia VETA wanatoa mafunzo katika sekta zote hizo. Kwa hiyo tunapoongelea elimu na ujuzi ndio mpango mzima. Sehemu mahususi ya kwenda kupata ujuzi huo ni VETA. Watanzania sasa hivi tunaona kama ni msemo ambao ni wa utani, lakini tunachokimaanisha ni kwamba VETA imeandaliwa kumpa ujuzi mtu yoyote ambaye anataka kuongeza ujuzi wake. Unaweza ukawa na masters yako, ukawa na PhD, lakini unataka kujifunza jinsi ya kufix bulb. Utachukua kozi ya wiki mbili, wiki tatu, unajifunza mambo ya ujuzi. Kwa hiyo ujuzi unaoongelea ni ule ujuzi utakao kuwezesha kuishi maisha ya kawaida bila kutegemea sana watu wengine. Wenzetu wale wengine kuna kitu anaita do it yourself. Na sasa kwa ujuzi ambao mtu anaweza kuupata VETA, masuala mengi katika nyumba zao, katika mashamba yao wanaweza wakayafanya wenyewe bila kutegemea ajira au kuajiri mtu mwingine kutekeleza masuala hayo. Kwa hiyo kwa kweli tunafurahi na tunaendelea kuwahimiza Watanzania wote, VETA ndio mpango mzima.